Ngoja kwanza, ngoja.
Mimi sasa naharibu nini?
Huyu ngoja kwanza.
Umeondoka kitu ya tu, babe.
Huyu ni Eric amekuita aje? Kumbe unanidanganya mimi ndio babe peke yako, kumbe kuna babe mwingine.
Aki hapana, hapana babe, hizo hiyo.
Ah ah, kwani wewe ni magician? Wewe ni magician?
Hapana, hapana.
Aweke message kwa simu yako.
Ah, ah, lakini lakini hebu nikuulize aje, ni rafiki alikuwa bebe rafiki yake nini na simu yangu.
Ah, nini iliendelea? Rafiki yako ana access WhatsApp? Rafiki yako mgani?
Ni rafiki yangu nilipea simu waende wako.
Hata kujiumauma inamaanisha tu unadanganya. Juu ngoja, rafiki yako mgani mwenye alikuwa na simu jana usiku?
Hapana, mi sidanganyi, naongea ukweli.
Na hii si message ni ya saa 3 usiku. Na saa 3 tulikuwa na wewe pamoja. Ni ukaniambia unaenda kuoga.
Actually kuna hii hapa naona namuuliza kwani mzee ako ame
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
Guys, this na kazi, make sure umesubscribe, like. So kung'ang'ana na kazi. Hapa sijui, I think hii ni couple. If I'm not wrong. Waje bana. Uko poa? Hata mimi niko poa. Mimi naitwa Ken. Nilikuwa naomba tu usaidizi wenu tu kidogo. Unajua ni mzuri pia mtu kujiongea. Yeah, so nilikuwa sisi tunafanya pale YouTube kwa kampuni ambayo inaitwa PASTA SHOW. Na hapo hivyo tuko na followers to 10,000 followers, subscribers. Hii PASTA SHOW huwa tuna deal na mambo ya couple.
Yeah.
Tunatafutanga couple, tunaongea nao, wanatupea mawaidha about ndoa. Wakitisha kutupea mawaidha about ndoa, tunawazawadi 30,000. Unaona?
Yeah.
On top of that, bado tulikuwa tunatafuta at least ka followers, ka subscribers.
Sawa.
Yeah, so at least kama pia mnaweza tusubscribia maybe shisikia jina kama hiyo.
Umesema inaitwa Pastor.
PASTA SHOW. Ushaisikia jina kama hiyo?
Ndio nimesikia kwa mara ya kwanza, nitaitafuta.
Ah, haujaisikia?
Yeah.
Kwani ni wapi tunajulikana?
Ah, unajua sasa mimi sifuatiliangi sana lakini nitatafuta nifanye.
Hmm? Okay.
Mm.
Hata mama hujaisikia na venye nyinyi wa mama ndio mnatufuata.
Ah, sijaisikia lakini nitaangalia.
Utaangalia. Basi hii ofa yetu ya 30,000 si tuwapatie by the way. Are you couples?
Yes.
Yeah.
Nyinyi bibi na bwana?
Yeah.
Si at least mnaweza saidia watu juu tunakuanga na hiyo challenge ya at least kupeana advice ya ndoa. Unajua ndoa ni kitu ingine ngumu sana.
Yeah, lakini ni kujitolea.
Na ni kitu yenyewe ndoa unajua huwezi elewa na hakunanga mwalimu.
Ukweli.
Si ni ukweli?
Yeah.
So at least tunatakanga at least watu wanatupea advice wenye kama nyinyi venye mnaniambia nyinyi wanandoa, mmekaa kwa ndoa. At least mkitupia advice mtakuwa mnasaidia watu wengi. Si ni ukweli?
Kweli. Yeah.
Juu hivi venye tunaongea saa hii, niko very sure kuna mtu saa hii anatamani kuingia kwa ndoa lakini anaogopa.
Yeah.
Si ni ukweli?
Yeah.
Venye tunaongea hivi saa hii, najua kuna mtu anafukuzwa nje ya ndoa yake.
Kweli.
Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Ni ukweli.
Venye tunaongea na nyinyi saa hivi, najua kuna mtu anapitia changamoto mingi sana.
Mm.
Lakini at least mkitupia advice anaweza watch ile kitu.
Yeah.
Akiona at least itakuwa imerudisha moyo wake. Mnaona aje?
Yeah, tuko tayari.
Mko sawa?
Yeah.
Si kama tusimame tu hapa tutoke kwa tuongee tu. So venye nimewambia mimi ni content, huwa tunafanya kitu moja. Ukiangalia pale mahali unaona kuna umbrella hapo hivyo, hiyo ni kamera. So huwa tuna record. Na unajua ni Nairobi, huwezi record tu mtu hivyo na hajakuambia.
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
Si ndio? So tunatakanga tuulize mtu kama uko comfortable, kama tuko sawa, na kama yuko sawa pia haina shida, tutasema tu hakuna shida.
Saa juu ni kufundishana, takubali.
Uko sawa?
Uko sawa.
Niko sawa.
Uko sawa. So hii inaitwa mic. So hii ni hii inafanya at least ukiongea ule jamaa anaweza sikia advice yenye unasema.
Sawa.
Sawa sawa. Si tujuane majina. Mimi nilikwambia naitwa Thompson. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Dan, Duncan, but famously known as Dan.
Oh, Dan.
Yeah.
Oh, Duncan, but short form ni Dan, si ndio?
Yeah.
Ah, Dan from?
From Kakamega but recently staying Nairobi, Mwiki.
Okay. Ah, nyinyi wa pale Kakamega?
Yeah.
Hata mimi ni wa huko tu.
Ah, Kakamega pande gani?
Eh?
Kakamega pande gani?
Eh, hapo Kakamega town.
Oh.
Unajua hapo town?
Yeah, sijui juu hii sura but siwezi bahatisha.
Eh.
Juu nimaiona, unaona ukipita Huduma Center pale town.
Ehe.
Nimaiona, sijui nakufananisha.
Tumekuwa hapo.
Oh.
Kuna time nimekuwa hapo.
But
Unaona venye wananga tu.
Sasa unaona ningekupita tu kumbe.
Eh, na nyinyi si ni wa nyumbani. Orie.
Ah,
Eh, lazima ni wa nyumbani wote. Eh, na bibi unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mary Kiambu.
Kiambu.
Yes.
We, Kakamega na Kiambu.
Na Kiambu.
Hey! Hey, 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 hey. Bro, hey, ulifika aje huko?
Eh. Ah, unajua kitu kizuri mimi mwenyewe niliona hapana, sitaki tukigombana wakuwa wasikie, nikatafuta mbali ndio sasa ikuwe vizuri tukigombana isha wenyewe, tusiingize wazazi.
Eh? Ai. So amekufunza Kikuyu kidogo.
Eh, amenifunza hata salamu.
Eh.
Aliniambia sijui wewe hega.
Ah, hapana. Utafunza bwana vizuri kwa nini? Eh?
Kwa sababu kushika lugha na
Sema tu utakange nijue vile unanisengenya.
Hapana.
Oh, anaongea Kikuyu ukiwa kwa nyumba.
Ah, lakini si sana, kuna masaa tu.
Oh. Unafaa ufunze mzee.
Hebu nitamfunza.
Miaka ngapi ndoa hii?
Ah, saa hii naelekea 10.
Miaka 10. Wow. Mnaelekea ama mshafika miaka 10?
Tuko 9.
Kea 10.
Ikifika date 20.
The 20 December.
Yeah, tunafika 10.
The
Unaona kama kijana.
Congratulations. Hey, sio rahisi.
Thank you.
Si rahisi upate mtu amekaa kwa ndoa hadi miaka. Hey. How did you meet?
Yeah, mimi in fact tulimeet, alikuwa amekuja kazi pale Kakamega. Na babake alikuwa na duka pale, hata ndiye alinifunza biashara.
Ah,
Sasa wakati nilikuwa naingia hivi duka nachungulia, tukapendania hapo sasa.
Tena unaenda kununua kitu unamuona ni anakuuzia.
E, niende ananiuzia, kufinya macho akakubali.
Aha. Okay. Hapo ndio naye ukarusha mshale.
Nikarusha sasa, naye alikuwa akakubali.
Eh.
Eh.
Hauku feel like huu hawa vijana wa Luhya ni kunitumia tu, anataka kunitumia.
Kwanza si kukubali, nilitulia tulia kidogo kwanza.
Kwa hiyo amenidai, anasema ulikubali.
Ah, alikubali baada ya muda. Alikubali baada ya muda.
Mtu akubalingi hivi hivi.
Ehe.
Eh, lazima kwanza akuje ringe kidogo.
Uringe Ehe.
Alafu then ndio the rest is history.
Ukakubali. And now you are here.
And now we are here.
Si ndio? Eh, mamboni? Poa sana. Si tunaweza ongea na nyinyi kidogo tu. Si umkam tuongee.
Ai, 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 ai.
Sawa sawa. Unaona at least nyinyi mlinipatia simama.
Unaona watu wengi si rahisi wasimame.
Eh, si rahisi.
Ukweli.
Eh, hivyo ndo tunakuanga tunawasimamisha tuwapee ofa.
Wataki.
Lakini nyinyi unaona at least nyinyi mko na hiyo roho ya kusaidia.
Labda wacha tuassume walikuwa busy wanaharakisha kwenda mahali.
Wana mahali pengine labda.
Unajua watu wengi the moment wameona kamera huwa wanaogopa.
Mm.
Oh.
So hata kama hujagundua walikuwa washaona kamera, ndio maana wamekataa kusimama.
Na si mtu kama huyo anaweza kuwa anajishuku mahali.
Eh?
Eh.
Anyway, kwa hii miaka 10,
Mhm.
changamoto gani umeona kama mwanaume?
Ndoa ina mambo mengi, lakini kitu ya kwanza ni uvumilivu. Usipovumilia, sidhani kama unaweza toboa. Alafu kitu ya kwanza kama mwanaume inafaa utafute ukuwe na hekima ya kukaa na mke. Juu ningekuwa tu hivi hivi, tungekuwa tuliachana kitambo. Juu inafika sana anaitisha kitu, tuseme anaitisha pesa, labda hizo pesa umepanga unataka uweke ijenge kitu ingine, lakini anakuitisha za kushuka.
Mhm.
Hayo sasa hauna, na anakuwa tu serious, mnaweza gombana. Usipokuwa na maarifa mnaweza kosana.
Unasema time hauna pesa, uko na tu ya rent, ndiye anaitisha ya kushuka.
Ya rent ya kushuka. Na sasa huku landlord ameitisha, ya wewe huku sasa anaitisha na ako serious. Sasa inahitaji hekima.
Kama wewe sasa institution kama hiyo ushajipata, hekima gani unatumianga sisi usaidie wengine pia?
Sasa hapo
Utakosa kulipa nyumba, mfungiwe nyumba, ashuke nywele ama atashuka nywele, eh?
sasa unaona hapo mimi siwezi jua wengine, lakini mimi ni nyumba lazima tukae ndani, hatuwezi kaa ndani ya nywele.
Ni
Natumia ujanja. Kitu ya kwanza namsongelea, namwambia next week, hata sijui, lakini ninatia bidii ndio hiyo next week ikifika akuwa ameshughulikia nywele, nimalizane na nyumba, tukae tumetulia, alafu ashuke.
So unamwambia next week nitakupeleka salon.
Mm.
Nitakupeleka kwanza, namdanganya hiyo sasa. Unajua sasa unatumia hekima, asijue unamdanganya, unamwambia tu tutaenda pamoja, hata nitakuwa na kuangalia wakikushuka. Akishuka vibaya namwambia atoanishe.
Au feel sasa umesema siri yako atakuwa anajua, unasema unamdanganya.
Hata yale hayo niambia hivyo.
Alijua unamdanganya.
Hiyo miaka yote ameshajua. Hata saa hii ilikuwa juzi, unaona yenye ameshuka hii.
Mm.
Nilimwambia akaniambia unanidanganya, lakini nilikuwa nafuliza
Mm.
Ukafuliza akashuka.
Mm.
akaenda sasa.
Wow. Kama mwanamke, unajua wanawake ndio wanasemanga ndio wenye nyumba.
Mhm. Mhm.
Wanasema mwanamke ndiye yeye ndiye huwa anatunza ndoa.
Aha.
Kama wewe umesema Mary, kama wewe Mary, hiyo miaka 10 umekaa kwa hii ndoa,
Mm. Naitwa Mary. Mm. Sasa changamoto yenye nimeona, unafaa kukuwa na forgiveness kwa roho yako, kwa sababu sasa hivi umesikia pia mwenyewe amesema ataenda pahali adanganye, lakini si kudanganya, pengine alikuwa na kadeal pahali ka bounce, si ndio? So mi ile kitu yenye nimelearn ndio tuendelee vizuri na tusikuwe na zile changamoto mingi, unamsamehea tu naye, kwa sababu akipata ataleta, una nini tu, just understand.
Okay.
Mhm.
Do you believe in this? Nasikianga watu wakisema that wanawake ni shetani, wanaweza mwanaume afanye kenye hakuwa anataka kufanya. Do you believe in that?
I don't believe in that kwa sababu labda we mwenyewe ukuwe hiyo ndio kitu yenye umeamua kufanya, utafanya, lakini si mtu atafanya ufanye, ni we mwenyewe na akili zako ndizo zitafanya. Kama nataka kwenda kuchukua ile mawe, si ndio? Asipo akinikataza niende nichukue ile mawe, for sure nitatumia mbinu zote nifikie ile jiwe. Eh.
Lakini bado huwa tunasikia wakisema mwanamke ndiye anaweza pata mwanaume akiwa mlevi na mgeuze.
Aha. Aha.
Ni ukweli ama ni uongo?
Kuna wanafanya hivyo, siwezi nikapinga juu kuna fanya hivyo.
Simama hivi.
Kuna wenye wanafanya hivyo.
Mwanamke anageuza mwanaume.
Eh.
Kwa hivyo mwanamke ndio uso ya mwanaume.
Ehe.
Unakubaliana na hiyo?
Ni ukweli kama umekubali, kuna masaa inafika, kuna kiwango ingine hufai kufika, ukienda kubali mashauri.
Lakini unajua wengi wanasemanga the moment ananyenyekea ni kama kukaliwa.
Hapana, kama
Anaona akinyenyekea mwanamke atamkumkalia na mkalia.
kuna viwango, kuna mahali unaweza sema ukiwa mwanaume amesema, Na kuna mahali pa kushauriwa, sio kila kitu kwetu mwanaume.
Wapi kama sasa tuseme situation kama gani unapaswa kushauriwa na uchukue advice ya bibi, watu wasione ni kama umekaliwa. Unafikiria bibi akikwambia, "Babe, leo nioshe vyombo," uoshe, ni kukaliwa ama ni mapenzi?
Inalinga kama mko peke yenu, hiyo ni mapenzi, lakini usifanye hivyo mbele ya watu. Unajua mbele ya watu bro, hapana, hapana. Hiyo wale ndio wataona nimekaliwa. Sasa inafaa unaficha vitu kama hizo. Mkiwa peke yenu, hata watoto wasijue. Nenda shika vizuri, osha, chekeshaneni. Pia feel niko mahali pazuri nasaidiwa. Lakini sio kwa watu.
Tuseme maybe kuna wale, unajua mkono zitoshani. Kuna wale wenye wanakaa kwa, unajua sakati ni nini? Sakati ni hizi majumba zenye choo iko nje, sinki. Umeelewana? Choo iko nje, sinki iko nje. Bibi amekwambia, "Babe, leo ni utafanya
Sasa hapo mimi
Obvious osha pale kwa sink, majirani si wako na wataona.
Sasa shida ni moja. Najua mimi nyumba kama hiyo sijakaa, lakini ningeshauri wale wenye wanakaa, Tangulia chungulia nje, ukipata kuna mtu kwa plot, usifanye hivyo.
Wape advice.
Yeye atakuona na mwambie vumilia tu, nitakuja siku ingine. Lakini wewe mwenyewe umejua kuna mtu umeona, kuna dalili ya mtu, acha hata mtu, kuna dalili.
Unafikiria the moment umekataa, hauoni kama mwanamke ataanza kuona like ni kama umeanza mapenzi yako kwake imeanza kuisha, anaona ni kama umeanza issue issue. Unajua wanawake ni watu tofauti na ni watu funny sana. Atakwambia kitu, mwanamke anafurahia time amekwambia kitu unafanya, ukweli uongo?
Ukweli.
Lakini wakati umemwambia, amekwambia na ukasema hapana, leo osha, atafeel vibaya. Ni kufeel vibaya inaanza kuleta kakitu kwa hii ndoa. Unafikiria hiyo ndio msingi ndoa mingi huwa inavunjika?
Okay, unaona watu wengi wakianzisha msingi wa ndoa, pale kwa msingi ndio inakuanga na shida. Vile unamzoesha mke ndio mtakuwa tu. Ndio maana Waswahili wakasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hauwezi mwanzo umemzoesha akisema ni unafanya hata kama majirani wako, alafu ifike siku ukatae. Inafaa mkianza kuishi kama huyu vile tulianza. Ilikuwa saa hata ni nyumba yetu tu ni self. But inafika saa namwambia hapana, sitafanya hivyo. Namwambia sitafanya hivyo sababu ya hii na hii. Hasa hadi saa najua tu kuna masaa naweza fanya na kuna masaa siwezi. Juu for example kama kazi nafanya naweza toka huko niko na files mingi pale ama niko na kazi ka homework nafaa nifanye. Sasa siwezi shughulika pale niache kazi na ndio inatulisha.
Okay. Ah. Advice gani unaweza pea wanawake hapa nje wenye maybe wana feel kitu kama hiyo? Juu wewe umesema, nimesikia amesema kuna time hata kwambia sifanyi. Kwa hivyo umezoea. Advice gani unaweza pea wanawake hapa nje? Ukiangalia tu ile kamera, at least wale wenye wana feel akiambia bwanake kitu anaona ni kama bwanake amekataa, anaona bwanake ni kama kuna kakitu bwanake anamficha. Advice gani unaweza wapea?
Sasa mi ile advice yenye naweza nikawapea ni kuelewana kwa kila in each and every situation, ndio mkitaka ndoa yenyu ikuwe mzuri, si ati ni kuforce issues. Si nimekosa kama sisi nimekuambia, asipokuwa na pesa ya nywele aniambie ngoja, nitangoja, si ndio? Sasa hizi nikimwambia anioshe vyombo in case akuwa kona shughuli, I just understand. So ladies out there, you should understand our men.
Wow. Pita tu. Pita tu.
Pita tu.
According to you. Unaweza pia wanaume hapa nje. Kuna wale wengine wanaonanga ni kama bibi yangu ameni. Jana uliniambia nipike nikapika. Leo tena umeniambia nipike, sipiki. Unaweza wapea advice gani?
Okay, kwa wanaume advice yenye naweza wapatia, kabla uanze kitu, anza ile kitu yenye unajua utamaliza nayo vile unafanya. Hakuna vile utaanza kitu yenye ifike saa alafu ushindwe. Kama ni mapenzi ya kuosheana ama kuoshana mkiwa kwa bafu, oshaneni siku zote. Hiyo ndio ita maintain relationship.
Okay. So na wasiogope ndoa.
Wasiogope. Ni tamu.
Ndoa ni tamu.
Ni tamu kabisa.
Ni tamu sana.
Ni tamu, ni tamu kabisa.
Kabisa.
Unajua kwa hii ndoa kunakuwa na hizi vituko like, oh, nashuku bwanangu, nashuku bibi yangu na kitu anafanya. Ushawahi shuku maybe bibi yako anaweza kuwa anaenda
Hiyo kitu ndio kitu yenye najizuianga kwanza. Kwanza huyu nampenda sana, hawezi fanya kitu kama hiyo. Kitu ya kwanza namwamini kazi. Najuanga tu ako peke yake nyumbani. Hata siwezi. Juu unaona once umeanza kushuku, hivyo ndo ndoa imeanza kuharibika. Sasa usiwahi shuku. Kaa tu ukijua ni hivyo, niko naye peke yangu.
Haujawahi shuku.
Ah, hivyo sifai hata siwazi tena.
Okay. What about maybe unajua mwanamke ni wale watu wenye wanafikirianga sana. Kuja kwa nyumba kuchelewa. Na sisi mara moja ni siku mbili tatu. Ama maybe amelala nje. Ushaikuwa na hiyo mawazo maybe bwanangu kuna venye anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
Sijawahi fikiria na hata hiyo si kitu ishaikuja kwa fikra zangu, kwa sababu vile tu nilianzia pale mwisho, kila kitu ni kukuwa na unamtrust, si ndio? Unamtrust. So hata akichelewa nje ana making sure amenipigia akaniambia nimechelewa mahali fulani na by saa fulani nitakuwa nimefika kwa nyumba.
Okay.
Yes.
So hii ndoa yenyu hamjaishukiana.
Kweli.
Mimi nimefurahia sana na nimefurahi kwa advice yenye mmetupatia. Mko na good advice.
Asante.
Na naomba next time hata niwaite kwa studio. Si ni kweli? Lakini vile tumeongea hivi, sitaki niwaache bure. Nataka 30,000.
Yeah.
Tumeelewana? Nataka niwapei pesa hapa. Si story ya kesho. Nataka utayarishe pesa. Nataka niwapatie pesa hapa. At least muende. At least hata kama haitakuwa kitu lakini najua itasukuma mahali. Kweli.
Yeah.
Hata kama itakuwa kidogo lakini najua itasukuma mahali.
Ah, na pesa si nafaa upewe kama umefanya kitu.
Si ndio hii, kwani kitu mmefanya ni gani?
Ah, ushauri tu. Ushauri tu hiyo tunapeana bure.
Ushauri ni bure.
Unajua kuna wengine wapeanangi bure.
Ah, hiyo ni bure. Ah, sisi ni tofauti. Hapana, saa zingine uzoee kulipwa kwa vitu zingine.
We.
Yes. Tenda wema saa zingine acha
Tenda wema nenda zako.
But mimi nataka niwapatie hii pesa.
Okay.
Roho yangu naona tu niwapee hii pesa juu mko na roho nzuri. Lakini before niwapee hii pesa, kuna kitu huwa tunafanya. Nataka nihakikishe tu hii kitu mmeniambia ni ukweli, pia nyinyi mnaifanya kwa hii ndoa yenu. Unajua ndoa sahii wengi huwa zinavunjika juu ya kucheat.
Kweli.
Bibi ameenda nje ya ndoa, bwana ameenda nje ya ndoa. Unapata venye tu umesema, the moment umeanza kufikiria tu bibi yangu cheat, ndoa inafanya nini? Inavunjika. Ndoa mingi zinavunjika juu. So sisi tunataka juu ndio mkuwe mfano mzuri, mmetupea advice ikakuwa mfano mzuri. Nataka tuwa confirm amwende nje ya ndoa. Tukiconfirm wewe uendi nje ya ndoa, wewe uendi nje ya ndoa, mimi niwapatie hii pesa na haki niwashukuru sana. Na next time hata kesho ama next week niwaite tena kwa studios tupeane tena mawaidha
Ni sawa kama ni hivyo ni sawa ama kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini atatumia njia gani ili kutu
kujua kama nyinyi ni waaminifu. Umeongea, umeuliza swali mzuri sana. Unajua saa hii dunia ni technology. Si ni kweli? Tukaingia digital. Sasa hii tunatoka digital tunaingia technology.
Technology.
Ni ukweli?
Yes.
Ukweli.
Saa hii nikitaka kujua documents zako zote ama everything zako zote, najua umeweka pale kwa software ambaye ni simu.
Ukweli.
Si ni kweli?
Ukweli.
Kila kitu, siri zako najua ziko pale. So simu ndio tunachukua. Nachukua simu yako, nachukua simu yako. Naangalia, hata siendi mahali pengine, naangalia tu WhatsApp na inbox na mwenye unapigianga.
Okay.
Hiyo tu ndio kitu mimi naangalianga. In case nipate hakuna kitu yoyote mambo ya mapenzi ati ya kucheat ni nini, si mimi na wazawadi. Lakini in case nipate, mimi na cancel mambo na pesa. Sasa ni sheria ni moja, rule ni moja, lazima mkuwe waaminifu.
Ikipatikana sisi
In case tupate unaenda nje ya ndoa na cancel mambo ya pesa.
Na ikipatikana nje mimi naenda, ataenda nazo ama sasa sisi wote?
Nyinyi wote mnakosa. Lakini tupate hauendi, haendi, nawapatia pesa. Juu ni 15.
Kwa nini unamtrust haraka hivyo? Kwa nini hivyo?
Ah, huku kwingine nimeweka nini? Nimeweka password, acha yangu haina shida.
Acha. Oh, sawa.
Sawa.
Ile password. Ile password. Wewe unashika simu ya bwanako? Unashika? Mwisho ulishika lini?
Jana.
Ah. Good one.
So nataka nifanye kitu. Nataka niwatenganishe. Kuja huko. Ongea hapo katikati yenu. Sawa? Nikikuuliza hii simu yako, umesave bibi yako.
Ah, nimeweka my love.
Your love.
Yeah.
Namba yako ni 07
07 28
28.
820.
Aya, tia hapo 820. Ni ukweli amekusave my. Na napenda kuongea naye sana kwa hii.
Mimi. Ah, labda wanakuanga wawili ni yeye na Moso sana naongeanga na manager wangu huko kazini.
Okay. Unaona hapa mtu tunapigia sana ni Eric.
Yeah.
Eric ni nani?
Eric ndo huyo manager sasa.
Oh, ndio manager.
Yeah.
Okay. Nikikuuliza Steffi Achieng ni nani?
Steffi Achieng. Ah, huyo ni deputy wa huyo manager. Sasa hao ndio wanasaidiananga kazi, kama manager hayuko, huyo ndio wanasaidiana sasa.
Oh.
Yeah.
Sasa niingie WhatsApp. Lakini unajua simu yenye mwanamke huwa ama una delete messages?
Hapana, sasa nitakuwa na nafasi.
Unajua simu mwanamke anashika.
Ah, nyumba mzuri ni ile unakuwa wazi.
Hmm?
Unakuwa wazi.
Shika simu yako. Sijaona kitu mbaya.
No, sawa.
Hiyo iko clean. Jiweke tena password yako. So hiyo ni 15,000.
Yeah.
Pate hii chukue muende nyumbani. Lakini nyinyi venye nawaona, naona mkiwa very clean.
Ah.
Umesave bwanako aje kwa simu?
Nimemsave babe.
Babe. Namba yako ni 07 06.
06 29.
Achia hapo. Kweli umeseviwa babe akakuwekea kale ka emoji. Alfie bro. Huyu ni brother yako?
Eh, huyu ni brother yangu.
Oh. Ah, naona hapo ni Alfie bro. Unamjua?
Alisi bro.
Alfie, Alfie.
Alfie.
Amesave ndio hii, amesave Alfie bro. Ya pia wanakwanga wajanja.
Oh. Ah, oh, hiyo najua.
Ah, huyo ni brother yangu.
Unaijua?
Eh, hiyo ni hata tunaongeanga huyo na bibi yake wa karibu kabisa.
Oh. Oh. Unajua wengi wengi wanaweza save hivyo si bro yake.
Ah, lakini namba nimeiona.
Umeiona?
Eh.
Na haya. Hai. Kwani mnafanya kampuni moja? Juu pia naona kuna mtu naona hapa na nimeona kwa simu yako na umeniambia ni manager wako. Eric.
Yeah.
Your manager alikuwa anaitwa Eric.
Eric. Yeah.
Ama ni Eric mgani?
Eh, ni huyo Eric.
Ni the same?
Eh, ni the same Eric.
Mbona mnaongea naye?
Kwa sababu saa zingine anakuanga ametumwa kwa nyumba, kuna vitu anataka kukujia kwa nyumba.
Oh.
Eh.
Oh, unamtumanga kwa nyumba?
Eh.
Eh, kuna masaa unajua kazi nafanya, kuna vitu anaweza endea huko kwa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Eh, sasa hainanga shida hapo.
Mm.
Mm.
Ni wewe umeandikwa kazi ama ni wewe umeandikana kazi? You see understand venye unaweza tuma manager.
Mi ndio nimeandikana, but naweza kuwa nimeenda kwa meeting mahali pengine na yeye amebaki in charge, na labda kuna material inahitajika na zile receipt books ziko kwa nyumba na hiyo material ishafika. Sasa inafaa yeye mwenyewe afanye na sign apeane receipt.
So wewe ni CEO.
Yeah.
Oh, wewe ndio the owner of the company.
Yeah, sasa hivyo.
Ah, jana nashindwa unasema umetuma manager nashindwa ala.
Mm.
Ah. Naona mnaongea hadi na Eric bado WhatsApp.
Kuna saa zenye tunaongeanga na yeye. Hiyo story tu ya job, story tu ya kazi venye inaendelea.
But hapa nikiangalia hizi si story ya job.
Ah, ah, ni story za job. Lakini kwani umeenda kwa nini zote?
Eh, si lazima ningeangalia kila kitu.
Ah, usiende kwa zote.
Kwa nini?
Ama ni sawa tuendelee.
Hebu endelea.
Juu hapa hata niko kwa message Eric WhatsApp nashindwa ai vitu anaongea, sikiza. I hope. Oh. Nini nini? Ah, ndio hiyo. I hope hauwezi shika mimba because uliniambia vizuri ulikuwa on a safe days, na hata in case ushike hiyo mimba haiwezi kuwa yangu. Hiyo ni Eric amemuuliza, ameandika.
Ngoja. Yeye ndiye ameandikia.
Eric ndiye ameandika. Kuna message ilikuwa hapa alidelete. Inaonyesha hapa deleted. So unaona? Yeye sikiza venye alisema. So sahi ndo unaweza sema upuzi kama huu. Na nilijua tu kuna siku
Lakini ungesoma zote.
Ngoja, we ngoja kwanza, ngoja.
Kidogo tu. Na nilijua tu kuna siku tu itafika na uniruke. Na hata nikukuprank nilikuwa na kuprank. And I know very well the moment nitakwambia hivyo ni nione reaction yako, na nilijua utaruka na umefanya the same thing yenye nilikuwa na expect. Eric akamwambia, so unamaanisha nini? Kwani hukuwa unaniamini? Mbona unijaribu na prank kama hizo? I hate pranks and you know. Akamwambia yes, but nilijua wewe ni kunitumia tu, unataka kunitumia kama toilet paper juu tumekulana na wewe, lakini huwa ushughuliki.
Ngoja
So nikaamua nione in case nishike mimba yako utashughulika. That's why I pranked you. Eric akamwambia but babe, don't do that again.
Ngoja kwanza. Hiyo ni simu yako?
Eh, ni simu yangu.
But babe, don't do that again.
Huyo ni
Akamwambia why? Na saa hii nishaona your intention. Kumbe wewe haukwangi juu ya mapenzi, unakuanga tu hapo uenjoy.
Hapana, anataka tu kutuharibia.
Ah, ndio hizi.
No.
Those are the messages.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Mimi sasa naharibu nini?
Huyu ngoja kwanza.
Anataka kutuharibia tu babe.
Huyu ni Eric amekuita aje? Kumbe unanidanganya mimi ndio babe peke yako, kumbe kuna babe mwingine.
Aki hapana, hapana babe, hizo hiyo.
Ah, kwani wewe ni magician? Wewe ni magician?
Hapana, hapana.
Aweke message kwa simu yako.
Ah, ah, lakini hebu nikuulize aje, ni rafiki alikuwa amepea rafiki yake nini na simu yangu.
Ah, nini iliendelea? Rafiki yako ana access WhatsApp? Rafiki yako mgani?
Ni rafiki yangu nilipea simu waende wako.
Hata kujiumauma inamaanisha tu unadanganya. Juu ngoja, rafiki yako mgani mwenye alikuwa na simu jana usiku?
Hapana, mimi sidanganyi, naongea ukweli.
Na hii si message ni ya saa 3 usiku. Na saa 3 tulikuwa na wewe pamoja. Ni ukaniambia unaenda kuoga.
Actually, kuna hii hapa naona namuuliza kwani mzee ako amelala? Akamwambia hapana, amepumzika tu, mimi niko sitting yako bedroom. Akamwambia we na akikupata? Akamwambia awe usijali, wewe niambie. Hii unajua ilikuwa wanaongea jana, wewe tuongee stori zetu.
Achana achana huu ajui ni nini
Ah, ngoja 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 kwanza,
Akamwambia
anasema, ajui
ngoja, ngoja.
sikiza, akamuuliza
ajui.
Ngoja kwanza. Ah, ngoja. Ngoja kwanza.
akamuuliza can I video call you na feel nimekumiss? Akamwambia nope, because atasikia sauti yako, ni best to chat tu. Eric akamwambia
Sasa kumbe jana unaunguza vitunguu kwa nyumba, unaniletea nyanya imeungua. Chakula ni kali juu ya vitunguu juu, kumbe ulikuwa na chat na Eric.
Lakini sasa hebu nikuulize aje, babe, hizo message sio zangu.
No.
Sasa so
Hapana, si ngoja. Ngoja kwanza. Si Eric ni ule mmoja tu manager, hebu nione kama ni manager wangu. Na si ndio hii namba inaishia 60, ona. Ndio hizi. Si zinafanana ndio hii.
Tuandike 07
Hata enda tu kwa calls utapata Eric hapo.
so tuione 07 5 8 3. Ah, hata ndio imeleta.
Exactly, my trusted manager.
Hey.
Kwani unamaanisha hii simu mimi nimekununulia uongee na Eric?
Babe, hujaninunulia ni Eric na
Ngoja kwanza, hii simu hata sikupatii. Nataka uniambie ukweli. Wakati mimi natumana material, natumana wewe uchukuliwe kama material ama achukue receipt pale kwa nyumba?
Hapana babe, kwani haunitrust? Tumekaa na wewe miaka ngapi kwa ndoa?
Hapana. No.
Kwa nini sasa stranger unakubali akuja haribu ndoa yetu?
Hapana, ni stranger yes, but nimekuuliza kwani ni magician?
Hii simu ni ya nani?
Lakini si nimekwambia ni rafiki yangu, nilikuwa nimesaidia na yeye, nilikuwa nimemsaidia simu ndio
Ameedit message yoyote? Kuna mahali ameedit?
But hii ilikuwa ya jana usiku.
alikuwa anaongea.
Kuna mahali ameedit? Hata kama ameedit inasema saa ngapi? Saa 3 jana ameedit saa ngapi?
Hii ilikuwa usiku. Ama hii si yesterday? Umeshika vibaya hivi. Hii si yesterday.
Lakini nika
Si yesterday. Ama umesahau messages.
Ah, tuseme bro, nakushukuru sana.
Alafu mbona umedelete hii hapo mlikuwa muongelea nini? Tunaona hapa alidelete. Alidelete kenye alisema.
Bro, uwanga nashangaa sana, simu yangu anaishika, lakini nikienda kushika yake anakuwa mkali kabisa. No, hapana, tuelewane.
Lakini baba hapana, hapana, huwezi kubali.
Ngoja oya, sikiliza kwanza, sikiliza.
Hakuna venye utakubali stranger tuharibie ndoa. Imagine 10 years.
Ah, ngoja ngoja kwanza. Hii enough is enough.
Hapana, hatuwezi.
Hapana, huwezi enda na maneja wangu.
Kwanza leta simu yangu.
Ngoja, hauwezi enda na maneja wangu na mimi nikuache hivyo hivyo.
Ah, hapana.
Sasa kitu yenye iko ndo hii, tuelewane. Wewe ndo ule mwenye tulielewana tutaishi kwa amani, alafu imefika saa umenigeuza.
Lakini babe, si tumekuwa tumekuwa tu na furaha isipokuwa ni stranger ameingililia.
Ah, ngoja ngoja kwanza mali, ngoja. Ah, sikiliza, kumbuka vile siwe ndugu yako nimemnunulia nyumba pale Karen. Sasa hiyo ndo malipo unaweza nilipa?
Hapana.
Mara ngapi nimeleta kwenu? Hiyo ni kitu unaweza nilipa?
Hapana.
Na ndugu zako wako pale kwa kampuni.
Lakini kwa nini ukubali tu?
Ah, ngoja, hakuna cha lakini, ngoja ngoja kwanza, si wako pale?
Please, hapana. Usikubali kitu kama hiyo happen.
Sasa mbona unanilipa hivyo? Mbona unanilipa hivyo?
Hapana.
Ah, ah, hapana.
Hapana, this is a mistaken identity.
Hapa, ah, no, no.
Si hata mimi nilikuwa nimeandika hizo.
Ah, ah, mistake na ni malipo. Si jana si ndio ulisema unaenda meeting? Na kwa ile meeting vile nilikuja, nilikuona. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilitelewa.
Na nilijiuliza huyu Eric ameenda wapi? Manager wangu simuoni. Kumbe mlikuwa mmeenda kwa meeting yenu ya watu wawili, si ndio?
Hapana, hapana, acha kufikiria hivyo.
Hapana, tufanye hivi. Enough is enough.
Hapana, acha kuoverthink.
Ah, enough is enough. Tufanye hivi.
Baby, you're overthinking, please.
Ngoja, ngoja kwanza. Tufanye hivi. Kuna kitu moja inafaa tufanye. Juu hii maneno imeenda sana. Mahali ni heri hata angekuwa rafiki mtu mwingine kando, si rafiki yangu na sio mtu tunafanya naye kazi.
Lakini hapana.
Hapo siwezi kuamini. Juu kwenda na maneja wangu kuna kitu mnapanga.
Hata hakuna kitu tunapanga, imagine.
Hakuna, hakuna.
Sasa hebu imagine hiyo miaka yote vile tumeinvest pamoja, hii kazi
Sasa tufanye, ngoja.
But ukweli mlikulana.
tumeanza. Wewe.
Ndio.
Hapana.
Mmekulana, wacha kukataa.
Hapana.
No, hapana, wacha iishe hivyo.
Amekulana huyu.
Upigie wazazi simu.
Hapana.
Hapana.
Hapana, siwezi kukuachia.
Mimi sitaki. Hapana.
Siwezi kukuachia wewe. Hapana. Siwezi kukuachia hivyo.
Director, kata hiyo kitu. Gonga hiyo kitu direct.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.